Walisema kwamba bahati huja mara moja tu maishani. Katika maisha ya Swali Moja, basi leo hatutaki kuichezea. Yvonne Maingey ndani ya nyumba. Karibu sana.
Asante.
Kuna yule dada ambaye yupenda kazi yako sana na siku moja angependa akuwe kama wewe, utamwambia nini?
Vile mi nilifanya na vile naweza kumwambia afanye tu, awe na relationship mzuri na Mungu, awe anaongea na yeye, amwambie vile anataka kufanya na maisha yake na anaweza kutumiwa na Mungu. Na kwa mimi vile hivyo ndio nilifanya. Mi niliomba nikajua vile nataka kufanya na maisha yangu na nikamweka Mungu kwanza, alafu nikawapa. Alafu ningemwambia pia afanye kwa bidii kwa shule, kila kitu anachofanya aende afanye na bidii sana, aonyeshe watu anaweza kufanya chochote anapatiwa, ndio watu watataka kufanya kazi na yeye pia.
Sasa kwa mfano, siku moja umefikiria kwamba usome taarifa kwa runinga ya Swahili. Kwa mfano hii runinga hii ya Q itakuwaje?
Haiwezekani. Watu wanaweza kusikia vile naongea Kiswahili sahihi. Kiswahili yangu si Kiswahili sanifu.
Lakini mimi nasikia ikiwa sanifu.
Hapana. Hata mimi naona naweza kuongea lugha zingine vizuri kuliko vile naongea Kiswahili. Sioni kama naweza kufanya, mi nitajaribu, lakini kitu kimoja naweza kusema, kutoka hiyo siku nimekuja hapa, nimejoin NTV, Swahili yangu kimeimprove sana, sababu sasa hapa unaongea Kiswahili kila siku, ukienda out on a story unaongea Kiswahili, na mi naona Kiswahili yangu imekuwa mzuri kuliko vile ilikuwa nilipokuja hapa.
Shukran sana na karibu tena siku nyingine.
Asante sana.
Basi ndio Swali Moja ndani ya nyumba amekuwa Yvonne Maingey mwenyewe. Wananiita Yoshua Makori. Hadi siku nyingine.